Kama tetesi hizi zinazomhusisha beki wa kimataifa Mauritania Ibrahim Keita na wekundu wa Msimbazi Simba zitakuwa za kweli, basi ni dhahiri kwamba kikosi cha kocha Fadlu Davids kitazidi kuimarika na pengine wapinzani wake katika michuano mbalimbali inayoshiriki watalia sana. Ndiyo, ni kwa sababu Ibrahim Keita ambaye hivi sasa yupo katika klabu ya TP Mazembe pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni miongoni mwa wachezaji bora sana wa nafasi ya beki wa kulia. Lakini kabla tujaenda mbali, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, fahamu kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na Wahenga Aluminium. Hawa ni wataalamu wa madirisha, milango ya aluminium na PVC, lakini vile vile wanafanya finishing ya jengo lako, wanafanya curtain wall installation, lakini vile vile cabinets zikiwamo zile kitchen cabinets, cabinets kwa ajili ya majikoni na huduma nyinginezo. Lakini kubwa zaidi, wanaweza kupa huduma zote hizo kwenye jengo lako, madirisha, milango ya aluminium, halafu ukawa unalipa kidogo kidogo. Wahenga Aluminium wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini huduma zao wanazifikisha mahala kokote nchini na nchi jirani. Cha msingi tu kuwasiliana nao kwa nambari hizo unaoziona hapo. Kumbuka, Wahenga Aluminium ni wakali wa hizi kazi. Inafahamika wazi hivi sasa Simba chini ya kocha Fadlu Davids iko katika mwenendo mzuri kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ambapo wao waliongoza katika kundi A wakiwa na pointi 13, performance ya asilimia 72. Lakini huwezi ukazungumzia mafanikio ya Simba bila kutaja nafasi ya beki mbili, ambapo unamuhusisha Shomari Kapombe, Baba Esther, amekuwa kwenye kiwango bora sana. Yeye na mshirika wake Mohamed Hussein Shabalala kama maplaymaker, kama wachezeshaji timu, ingawa wao ni mabeki wa pembeni. Shabalala ni beki tatu, Kapombe ni beki mbili. Simba inaposhambulia inawategemea sana wao katika kuongeza mapana ya uwanja, lakini katika baadhi ya mechi ambazo Simba huwa wanamiliki sana mchezo husika, basi wao huwa wanaingia ndani, wanakuwa kama wanacheza tunasema ile underlap, yani wanapanda na kuingia ndani kuwa sehemu ya supportive strikers, washambuliaji wasaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara. Katika mfumo wa Simba wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo ile ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Sasa Simba wanaposhambulia na mara nyingi wanamiliki mpira katika sehemu ya pili ya uwanja kule kwa wapinzani kwenye nusu yao, basi utamuona Kapombe, Shabalala kwa wastani huwa wanakuwa katika nusu ya pili ya uwanja na cheza yao wakati mwingine huwa wanaingia ndani. Ndio maana wao ni miongoni mwa wafungaji katika msimu huu wa Simba, msimu 2024-2025. Ndio maana wao ni miongoni mwa top assist providers, watoa assist bora ndani ya kikosi cha Simba katika msimu huu. Sasa ujio wa Ibrahim Keita kama utafanikiwa na kama tetesi hizi ni za kweli, basi kocha Fadlu Davids atakuwa na kikosi imara sana, kwa sababu kila anachokifanya Kapombe katika eneo lake, halafu unamuongeza Ibrahim Keita, halafu kumbuka yupo Kevin Kijiri mwenye kasi kweli kweli, manake Simba itazidi kuwa balaa kwa wapinzani wake. Ukitaka kumjua vizuri Ibrahim Keita na namna gani ambavyo Simba wakimpata itakuwa ni silaha ya maangamizi kwa wapinzani wao, chanzo cha vilio kwa wapinzani wao, ni ukweli kwamba huyu Ibrahim Keita kwanza ana nishati ya kutosha sana, na hii inasababishwa na umri wake. Yeye Ibrahim Keita age yake tunasema umri, ana miaka 23 hivi sasa, ndio, lakini urefu wake ni futi 5 na inchi 9. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, na ndilo hilo ambalo huleta madhara makubwa kwa wapinzani. Ndani ya klabu ya TP Mazembe, yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao panga pangua kocha Lamine Ndiaye huwa hakosi kumpanga pindi anapokuwa fit, kama ilivyo katika timu yake ya taifa ya Mauritania. Na ukitaka umfaidi zaidi kumjua namna alivyokuwa na madhara kwa wapinzani, unaweza ukampata Ibrahim Keita aliye bora kwa kuangalia namna ambavyo TP Mazembe walishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita wa 2023 2024, ambao TP Mazembe walikwenda mpaka hatua ya nusu fainali wakatolewa na waliokuja kuwa mabingwa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, ambao ndio mabingwa watetezi wa msimu huu, Al Ahly ya Misri. Tunakumbuka vizuri pale Kongo Lubumbashi walitoka suluhu, lakini kwenye mechi ya marudiano kule Misri TP Mazembe walifungwa 3-0. Lakini kwenye safari yote hiyo kuanzia hatua ya makundi, mechi 6 za hatua ya makundi, mechi 2 za robo fainali na hizo 2 za nusu fainali, jumla mechi 10, Ibrahim Keita alicheza mechi zote kwenye msimu huu. Mwingine anaweza kujiuliza kwamba kwa nini nataja msimu wa 2023-24 wakati TP Mazembe hivi karibuni wametoka kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na Ibrahim Keita akiwamo. Nimeacha kuhusisha msimu huu kwa sababu Ibrahim Keita katika msimu huu yeye amecheza mechi tatu tu katika hatua ya makundi, na inaelezwa kama miongoni mwa sababu ni juu ya shauku yake ya kutaka kuondoka katika klabu ya TP Mazembe. Hajaongeza mkataba na ndio maana anahusishwa na klabu mbalimbali na hasa wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba akipata nafasi tu ya kuchomoka basi achomoke ili kwenda kujiunga na timu aipendayo Simba ama nyingine yoyote, lakini hajataka kuongeza mkataba ndani ya klabu ya TP Mazembe. Kwa sababu hiyo, taarifa zinaeleza kwamba baadhi ya mechi akazikosa ni kwa sababu ya kuhusishwa na jambo hili hili, na wala haielezwi juu ya injuries kwa maana ya ugonjwa. Alicheza mechi tatu katika kundi lao la A Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tunafahamu TP Mazembe walikuwa pamoja na MC Alger ya kule nchini Algeria, pamoja na Al Hilal Omdurman, pamoja na wananchi Yanga. Katika mechi tatu za hatua ya makundi, katika mechi sita za hatua ya makundi, yeye amecheza mechi tatu ambazo ni mechi dhidi ya MC Alger ugenini waliofungwa 1-0. Yeye alikuwa ndiye mchezaji bora wa kikosi cha TP Mazembe wakati akifungwa mechi hiyo 1-0, akipata alama 7.5 ambazo ndo zilikuwa alama za juu kuliko wachezaji wote wa TP Mazembe. Katika mechi dhidi ya Yanga walifungwa 3-1 kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lile bao moja alilofunga TP Mazembe ni matokeo ya kazi yake, uwezo wake wa kupanda na kuingia ndani kama mshambuliaji msaidizi. Huyu Ibrahim Keita akasababisha penalty, tunakumbuka vizuri. Alichezewa na Shadrack Sakaboka, penalty ambayo iliwapa TP Mazembe bao la utangulizi katika mechi ambayo mwisho wa siku alifungwa. Kwa hiyo Keita ndiye aliyesababisha lile bao lilopata TP Mazembe. Katika mechi nyingine aliyocheza ya tatu ilikuwa ni dhidi ya Al Hilal Omdurman, wakashinda 4-0 mechi ya kuhitimisha hatua ya makundi kwenye kundi lao la A, mechi ya sita. Kwenye mabao manne yeye alifunga bao mojawapo akiwa ndiye beki namba 2, lakini kafunga. Na hivi karibuni katika ligi kuu ya Kongo TP Mazembe ameshinda mabao manne dhidi ya Blessing, yeye kafunga bao mojawapo. Kumbuka yeye ni beki mbili. Hata hivyo, nazungumzia zaidi msimu wa 2023-24 ambao ulidhihirisha uwezo wa Ibrahim Keita katika michuano ya klabu ya CAF ya juu zaidi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ingawa tunajua AFCON pia alifanya vizuri mechi 4 kati ya mechi za hatua ya kwenye michuano ya AFCON alicheza mechi 4 huyu Ibrahim Keita, kwa maana ya mechi zote, kwa sababu Mauritania walivuka kutoka katika hatua ya makundi, yote kudhihirisha juu ya ubora wake. Sasa kwenye ligi ya mabingwa msimu wa 23-24 katika zile mechi 10 yeye alicheza zote mechi 10, kwa maana 6 za hatua ya makundi, 2 robo finali, 2 nusu finali. Akacheza kwa wastani muda alicheza wastani wa dakika 88 kila mechi, kwa sababu kwa ujumla alicheza dakika 876. Ibrahim Keita akagusa mipira touches, kuonyesha namna gani ambavyo huwa anahusika zaidi kwenye mechi, ile game involvement. Aligusa mipira mara 644. Katika mara hizi 644 akatoa pasi 304, na katika hizi zilizofika zilikuwa ni pasi 225, ambao hapa unaona ni ufanisi wa pasi zinazofika, accurate passes kutoka kwake asilimia 74. Huyu ni Ibrahim Keita hapa katika umiliki wa mpira. Lakini Ibrahim Keita katika kumiliki kwake mpira, anapopanda kama miongoni mwa washambuliaji wasaidizi kwa majukumu yale ya kuwa anashambulia, anaongeza mapana ya uwanja, wakati mwingine akiingia ndani alipiga mashuti shots, alipiga mashuti 7. Yes, kati ya haya mawili alilenga lango, hakufunga bao, lakini alitoa assist, tunasema assist, alitoa assist 2 katika michuano hii Ibrahim Keita. Lakini akaitwa katika kikosi bora cha wiki cha CAF kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2023-24 mara 4 kati ya wiki 10. Unajua kila wiki kwenye round zile za michuano ya CAF kuanzia hatua ya makundi huwa kuna tangazo kikosi bora cha wachezaji 11. Sasa yeye kwenye kikosi bora kaitwa mara 4. Kwa lugha nyingine, kwenye wiki 10 asilimia 40 yeye alikuwa miongoni mwa wachezaji bora wa CAF. Lakini hiyo haitoshi. Ibrahim Keita alikuwa akifanya vyema pia jukumu lake la kuwa kwenye kazi ya kushambulia kwa kuongeza mapana ya uwanja, kupiga crosses. Kwenye mechi hizi 10 Ibrahim Keita alipiga cross, tunasema crosses, alipiga cross 70. Hii kudhihirisha namna gani huwa ana uwezo mkubwa wa kupanda na kwenda kumwaga maji pale inapobidi. Kwenye cross 70 zilizofika zilikuwa cross 23, ni ufanisi wa asilimia 33 wa kupiga crosses. Huyu Ibrahim Keita.
Lakini alidribble mipira, dribbling, kudribble kwa maana kukokota na kuwapita wapinzani wake. Alidribble mipira mara 10, alizofanikiwa zilikuwa ni mara 5, sasa na kusema ufanisi wa 50%. Lakini yeye je, eneo lake alipitwa mara ngapi? Alipitwa mara 6 tu katika mechi zote 10 za Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu wa 2023-24 alipitwa mara 6. Unaweza ukaona ni namna gani huwa ni beki kisiki. Majukumu yake zaidi ya kiulinzi tunaweza kuiangalia kwa kuangalia mipira ya chini, tunasema ground duels. Kwenye ground duels, mapambano ya mipira ya chini, alipigania mipira 90 kwenye eneo lake, na kati ya hii alifanikiwa mipira 60 ambayo ni sawasawa na ufanisi wa 67% wa ground duels. Huyu Ibrahim Keita. Lakini vipi kuhusu mipira ya juu? Mipira ya juu kwa eneo lake kama beki mbili tunafahamu si eneo ambalo mipira ya juu inachezwa sana. Kwenye maeneo ya pembeni, kwenye mabeki fullbacks 2 3, mipira ya juu huwa sio mara nyingi. Sasa yeye kwenye mipira ya juu tunasema area duels, kwake alipigania mipira 9 akafanikiwa mipira 5. Majukumu mengine ya kiulinzi ni pamoja na tunasema tackling, kuingia uvunguni mwa wapinzani, kuchukua mpira bila kusababisha madhara. Alifanya tackling kwa mafanikio, tackling. Alicheza tackling 35 kwa mafanikio. Lakini interceptions, kuingilia mpira ambao wapinzani wanapasiana mmoja kwenda kwa mwingine, alifanya interceptions zenye mafanikio, interceptions 13. Lakini alifanya clearances, kubutua mipira, kuiosha kutoka katika eneo hatarishi kwenda eneo salama. Clearances alifanya mara 15 Ibrahim Keita. Lakini pia kuna wakati alilazimika kucheza faulo kuinusuru timu yake. Faulo yeye alicheza faulo 12, lakini akachezewa faulo 15 kwa sababu naye ni msumbufu mno pindi timu inapopanda kwenda kufanya mashambulizi. Huyu ni Ibrahim Keita. Ni dhahiri kwa uwezo wake huu mkubwa, kwa kama nilivyotoka kuonyesha kwa small small details, vitaarifa vilivyojificha kidogo kidogo, ni dhahiri kwamba Simba ya kocha Fadlu Davids wakimpata watakuwa tishio zaidi wapinzani wa Simba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara pindi atakapojiunga na Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB, kwenye michuano mbalimbali ya Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano mingine yoyote ambayo Simba watashiriki wakiwa na Ibrahim Keita, wapinzani wake watakuwa na wakati mgumu hasa katika eneo la kulia. Leo hii wanasumbuliwa na Baba Esther kwa uwezo wake mkubwa wa kupanda, kufunga, kutoa assist na kuzuia. Akiongezeka Ibrahim Keita, manake Simba atajiongezea mtaji mwingine. Swali ni kwamba je, ni kweli Simba wanamhitaji? Ni kweli yuko tayari kujiunga na Simba? Na ni kweli TP Mazembe watainua mikono na kumwacha aondoke? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Kumbuka vile vile kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule iliyopo katika maeneo ya makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Mchepuo wake ni Kiingereza. Ni shule ambayo kila mwaka vijana wake wote wanaohitimu darasa la 7 hufaulu mitihani yao ya taifa, tena hufaulu kwa kiwango cha juu. Ada yake ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Ukitaka kujihakikishia mwanao kupata elimu bora, malezi ya uhakika, basi sehemu mojawapo ni hii shule ya Sheikh Hisa Islamic Seminary. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unazoona hapo ili kujua kijana wako namna gani atajiunga na shule hii, kuanzia awali ama darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana na mahitaji ya mtoto wako.